La kichwa.
Haina shida mkuu.
Nataka upige la kichwa. Ukishindwa piga kwenye bologna.
Bologna, umesikia Nonje hiyo?
Ndio nimesikia.
Ni kweli. Sasa hapa mimi mkuu naweza nikasema maneno kidogo, kazi nyingi.
Kama mtashirikiana juu yenu wenyewe. Kinguya.
Mkuu.
Kinguya.
Mkuu.
Ukifeli na awamu hii mtawalamba. Ondoke.
Let's go. Unonje naye mpaka muda huu anafanya nini? Aniheshimu nini kaka yake? Si atatukia njia gani?
Ah, Kinguya mzee wa kupamba. Hey, nakuona.
Ulishaanza kunikera.
Hebu niambie, mbona mbona umefika mapema, umekuja kwa kupaa nini?
Ulishaanza kunikera.
Maana wewe mambo yako unayapenda kama nini hapa?
Amna. Unajua hili vazi zito. Sasa ukisema nalo upae nalo unaweza kala shoti mwenyewe hujui umepigwa na shoti aina gani. Unajua nitafuta wapi? Hili vazi kubwa. Sasa ukisema nipae pae nalo kama kunguru itaweza katokea Nikawa nashangaa dadangu Nonje huyu vipi?
Unakuja kushangaa chali.
Najua unaweza ukajiuliza kwa nini nimekuita huku, ila usiogope dadangu, kwa sababu nimeona mazingira ni mazuri ambayo tunaweza tukaongea majambo yetu yakanyooka. Kwa hiyo usiogope wala nini dadangu.
Sawa sawa kakaangu, ndio maana na mimi nimekuja kuitikia wito wako
Ni kweli, kwa sababu mimi ni kaka yako, lazima uniheshimu.
kabisa.
Sasa dadangu, mimi nilichokuitia huku kuhusu mpango wetu wa mkulima.
Ule ambao mkuu katukabidhi mzigo pale.
Sasa mimi ninachokitaka dadangu, nataka uwe karibu na yule mkulima.
Kakaangu Kinguya, kweli unipendi sasa hivi dada. Hivi yule mkulima mimi namuingiaje ingiaje mkulima mwenyewe yule, unamjua jinsi alivyokuwa wa moto yule mkulima eh? Namuingia vipi?
Do, ni kweli. Kiujumla yule ni mgumu. Ila mgumu unapatikana kivipi? Tukiwa tumeenda kinjia nyingine. Sisi njia tunayoenda lazima tupote, lazima tushindwe. Lakini mpaka mimi nakwambia umfuate kinjia nyingine, huwezi ukamfuata vile tunavyoendaga. Wewe ujiongeze. Hapo mimi ninachokitaka dadangu cha kukifanya, ujitongozeshe kwa mkulima. Najua kabisa wewe utapokuwa naye karibu, umeona? Sisi masuala yetu ndio yatapokuwa nini? Yatapofanyika kwa uweledi mkubwa. Lakini sisi tukisema tumfuate labda kama tunavyomfuataga, tunakula wachuya dadangu. Wewe mwenyewe nadhani unaona tunavyokula shoti kama za umeme. Sasa mimi nimechokuitia dadangu huku porini huku, nataka uwe naye karibu ili swala letu liende kwa uweledi mkubwa. Nadhani kabisa umemuona mkuu alivyochukia juzi. Sisi tumeelewana?
Hapo nimekuelewa.
Umenielewa?
Yaani unachomaanisha kwamba niende kwa mkulima nikamtongoze mkulima.
Kumbe D mbili unazo, D mbili unazo, ila sasa kumbe unaelewa.
Yaani hilo.
Sasa unataka kuleta ugumu wa nini naye dadangu Nonje?
Hapo nishakuelewa kabisa.
Sasa mimi ninachokihitaji hiyo kazi ianze muda huu, sio kwamba labda uanze baadaye na muda huu na hapa muda wenyewe, sio labda umsikilizie. Yaani hapa unatoka hapa unamtafuta kwake, hayupo shambani, hayupo kisimani, bombani, hakikisha unamuona. Na ukimuona mimi sitaki mambo mengi, ibebishe mlambelambe, kazi yetu ili mradi iishe.
Hilo limeisha kabisa. Si unanijua mwenye dadako nilivyo. Yaani hilo limeisha. Hapo pigia mstari kabisa kakangu. Tena sasa hivi naenda kuianza kazi yangu.
Nakujua ni kweli. Sasa hapo dadangu imeisha hiyo.
Imeisha hiyo.
Sasa hapa tusijicholeshe dadangu Nonje. Wewe kula boda, mimi nakula boda. Au anasemaga pita huku tupite huku tukutane. Mkanda huo.
Haina shida.
Haya kula chocho mimi nile chocho.
Poa kakangu.
Dadangu Nonje hapo ndo ninapokupendaga. Acha mimi nipite huku sasa. Huku huku. Huku.
Hivi kweli shoga yangu, wewe unamuelewa Unonje au unamuelewa mama mjumbe kweli? Maana mimi hapa ndo kanivuruga kila kitu shoga yangu.
Zawadi, usinichanganye. Sio nielewa. Yaani hapa nilipo nilivurugwa sana akili yangu.
Sasa tumeitwa kwa mjumbe kwamba tukatafute jiwe tulirudishe. Hayo unajua sisi ndio kulipata wapi? Aliyakuwa jiwe ndio yule Nonje amegeuka jiwe. Alafu mjumbe atamba tukatafute jiwe tumrudishie Nonje. Tunalipata wapi?
Hivi unajua kilichonikuta nakuuliza? Alafu Zawadi, mbona nikuulize swali tu rafiki yangu. Hivi wewe unajua kilichonikuta mimi kitu gani? Eh? Unajua kilichonikuta mimi nakuuliza?
Sasa mjue tunalala wote.
Oh. Hey, kama nikufuata kwa upole basi mimi nilifuatwa mama. Unaelewa? Nimekwama nikatokwa vu. Lakini mtu ana mbele. Nikadondoka hadi chini. Nataka jiwe langu. Mama nataka jiwe langu. Shoga yangu nafikiri nilifanyaje? Nikachukua begi langu nikakimbia mbio. Kila nikilala nakumbuka ile jiwe langu. Nikiamka jiwe langu. Kwenye kula jiwe langu. Yaani sina hata amani unaponiona. Tena hapo na hivyo ninavyoongea, usikute ipo ndo tusikia. Mimi naogopa.
Unaona mimi mwenzako baada ya kuwa sikuoni wewe nikamtafuta dada moja anaitwa Rose mchungaji. Si unamjua? Kaniambia, oh, Zawadi, funga na kuomba kwa imani, mambo hayo yatapungua. Kwa hiyo shoga yangu mwenzako nataka nifunge na kuomba mambo yanipungukie. Sasa hivi tunaishi kwa mashaka. Shikamoo mama.
Shikamoo mama.
Mama, kwema. Unaelekea wapi mamangu?
Naelekea kwa mjumbe hapo mara moja.
Sawa mama, ila mama, mimi nakupenda sana mama yangu. Kuna hichi kijiji kuna hali mbaya sana. Sijui kama kwa upande wetu tu mimi na washoga wangu au vipi. Mama, tembea kwa tahadhari. Unamjua yule msichana anaitwa Nonje?
Ndio.
Yule sio binadamu wa kawaida kwa tunamfikiria. Mama, tushakutana na Nonje tukamshika kwa mikono yetu miwili. Akageuka jiwe hapo hapo. Na isitoshe akatoka hapo akaenda kwa mjumbe huko na kuelekea wewe. Akaenda kuturipoti kwamba anataka jiwe lake. Na hivi ninavyokuambia huyo mjumbe ametupa taarifa kwamba tutafute lile jiwe tulirudishe. Sasa mamangu unapofikiria sisi jiwe tutalipata wapi? Aliyakuwa yule Nonje ndo kageuka jiwe. Hapo wewe tunaomba tutafute jiwe mimi na shoga yangu tulirudishe kwa Nonje. Je, tutalipata wapi?
Kwa hiyo mtihani makubwa. Ila mtihani wake sio mkubwa sana, ni mchache tu, mdogo. Kiasi cha kwenda mtoni, mkamwokotee jiwe lake, mumpelekee ya Nonje. Maana kitu kidogo. Wanangu, nendeni mtoni. Okoteni hayo mawe yake yamejaa kibao mtoni, okoteni jiwe lake mpelekeeni. Mpe.
Haya sawa mamangu, haina shida. Asante kwa ushauri.
Ngoja mimi niondoke na wai naenda kwa mjumbe. Muda mrefu sijaonana naye.
Wewe muelewi mama?
Unakuwa muelewa.
Kila mkwambie shoga yangu, na kama mama hajatolewa vizuri cha msingi. Mtu wenyewe Nonje hataeleweki.
Unamuelewa mama? Unamuelewa?
Nisikize basi. Sikiza nikwambie, tuongee kwa tahadhari. Maana unamjua Nonje yenyewe hatabiriki. Shangaa paka anatusikia wanatuona. Kwa cha msingi. Pita hivi, mimi napita hivi sawa.
Ile shoga yangu. Sasa mimi nalipata wapi jamani? Kamata mtihani jiwe jiwe jamani.
Ai, jamani, jua linawaka siku hizi.
Ah,
Za saa hizi mkaka.
salama mzee.
Mzima kwema.
Ah, namshukuru Mungu.
Hivi wewe ndio yule unaolima pale kwenye ile shamba la Kobero eh?
Ndio mimi dadangu. Kwani kuna tatizo?
Hamna tatizo lolote. Ila sema tu nilikuwa nataka nijue kama ndo wewe, maana nakusikiaga sikiaga tu sijawahi kukuona. Vipi maendeleo lakini ya ushambani?
Ah, mimi namshukuru Mungu kwa sababu mimi ni mgeni. Nimetoka kwetu huko, nimekuja huku kwa ajili ya kilimo, maana kuna mazao nimeambiwa huku yanakubali sana. Kwa hiyo nimekuja huku kwa ajili hiyo.
Hongera mwaya, kijiji chetu kiujue, ukilima mazao yanastawi sana. Kwa hiyo juhudi zako tu za kuwa mwendaji wa shamba na kulima kupalilia mazao yako utafurahia.
Dadangu, samahani nikuulize. Kwani wewe ni mwenyeji?
Mimi nimezaliwa hapa hapa, nimekulia hapa hapa na sasa hivi unaona naenda uzeeni. Nitazeekea hapa hapa.
Na wewe ni mkulima kama mimi?
Tena nalima swa.
Ah, hongera sana, maana madada wengi au mabinti wengi wanakuwaga hawapendi sana kulima kwa sababu wanajiona wameshamaliza. Kazi ya kulima ni ya wazee tu. Naamini hata sisi vijana tunaweza. Nikupongeze katika hiyo.
Haya sawa.
Hivi unaitwa nani?
Mimi naitwa Nonje. Kwani wewe unaitwa nani mwenzangu?
Mimi naitwa Mr. Mzumeni.
Mr. Mzumeni. Haya sawa, nashukuru kukufahamu.
Sawa dadangu, nimekuelewa. Maana hapa yenyewe nimetoka shamba, kuna miche yangu nilikuwa nimepanda. Sasa ilikuwa imeshatoka, nikaa nimeenda na jembe hii kwa ajili ya kupalilia. Sasa hapa yenyewe nilikuwa na nyumbani. Naomba nikuache sikucheleweshe.
Haya, karibu.
Haya, tutaonana tena.
Haya sawa. Namaanisha kwamba kazi ile ya shamba imetushinda kabisa. Huyu mkulima mwezi wa pili huyu yupo anadunda tu pale shambani, tena dalili yani ya kufariki hana, na kunenepa ananenepa. Mara ya kwanza nilivyomwona hata kuwa hivi, lakini saizi ana shavu kabisa limemtoka na anafurahia, anatabasamu kabisa.
Ah, dada mambo.
Safi kwema kaka.
Kwema mzima?
Safi Mzumeni, niambie.
Ah, wewe ndo Zawadi?
Wewe hujakosea, ndo mimi.
Umepotea sana. Tokea mara ya mwisho tumekutana kule mpaka leo hii ndo nakuja kukuona. Nikajua labda umehama kijiji.
Kweli kakaangu, ila hata wewe pia huonekani. Maana ungeniona mimi na wewe ningekuona.
Mimi siwezi kupotea. Mimi 90% ya maisha yangu ni shambani. Kulima, kulima, kulima. Hakuna kitu kingine. Vipi najua kuna tatizo?
Hamna, kawaida tu la kusugulia mguu au una hofu nalo?
Ah, sio kweli. Mimi mwenyewe najua wanawake wanapenda kusugua miguu. Lakini wewe umeshika jiwe afu bado una wasiwasi. Yaani kama vile hujiamini. Kuna tatizo, wewe niambie. Kwa sababu unaambiwa ukweli umweka mtu salama. Kuwa muwazi, huenda nikakusaidia hata kwa mawazo.
Ngoja nileke chini kaka. Hii nikwambie umbea vizuri. Ila nina mashaka. Usinione hivi, yani sina amani kabisa katika hiki kijiji kakaangu Mzumeni.
Wewe kuwa muwazi, niambie. Kwa sababu unaambiwa ukweli unamweka mtu salama. Wewe zungumza, mimi nakusikiliza.
Mzumeni kakaangu. Usichokijua ni kwamba nina matatizo makubwa, nashindwa hata kuhadisia maana mambo yenyewe hapa kijijini. Nataka kuhadisia kumbe ninamsema ndio nipo naye hapa hapa.
Nimekuita hapa, nilikupa kazi, umefikia wapi?
Yaani mkuu, jambo lako limenyoka hivi. Si unanijuaga mimi sikosei?
Nonje.
Yaani jambo lako liko hivi tena jepesi tofauti na nilivyodhania. Nilijua mtoto atakuwa mgumu yule, kumbe hamna mkate mgumu mbele ya chai bwana. We.
Kwamba amenyoka.
Mkuu, mtoto anakupenda yule. Mtoto anakupenda, mtoto kumfikishia tu kumwambia, yaani kutaja jina lako kabla sijalimalizia. Anaambia tulia. Mimi namuelewa muda mrefu, ila sema tu wewe mwenyewe mkuu kuna vitu unafeli.
Usinione hivi nahangaika na hili jiwe mwenzako. Nina matatizo tena makubwa sana. Ngoja nikwambie kakaangu. Hivi unamfahamu msichana mmoja anaitwa Nonje hapa kijijini? Yule dada mwanzo mimi sijui kama binadamu wa kawaida au mdudu. Maana nikisema jini nakosea. Mdudu. Umeona eh? Yule dada yule nishawahi kukutana naye sio zaidi ya mara moja au mara mbili. Umeona? Tena mpaka mara ya mwisho dada alimkorofi kwa sababu kuna mambo ya kisichana sana. Unajua si wasichana mambo yetu. Ehe, kuna sehemu ameniingilia, sehemu ambayo mimi sipendagi aniingilie. Kwa hiyo tulipanga njama mimi na rafiki yangu mmoja aitwa Queen. Tumpige yule dada. Yaani kakangu sitokiamini. Au nikikuhadisia huwezi kuamini kwamba Mungu wangu. Yaani yule dada siku hiyo tumemshika kwa mikono yetu miwili, mimi na rafiki yangu. Lakini cha ajabu aliweza kugeuka hili jiwe unaoliona hapa.
Na amekutajia vitu gani?
Mkuu wangu kuna vitu unafeli. Hem, jaribu kwanza mkono wako huo, usiwe mfupi mfupi kidogo unyooke. Si unajua tena si watoto wa kike kuna mambo fulani tunayapenda, afu mtoto wenyewe mzuri yule. Si unamuona ali piskali ya kijiji ile. Nafikiri kuna piskali kama ile kijijini hapa.
Sasa kwa sasa hivi wewe umemwacha wapi?
Kwa sasa mimi nakumbuka ile nilivyoongea naye, maana siku ile nilivyotoka hapa tu mkuu wangu sijataka kuchelewesha wala kulilaza jambo langu mimi. Nimeondoka nalo la moto la moto.
Yaani ile siku ile ile la moto la moto. Unajua tena jambo supu kitaka kuinywa supu ya mbwa lazima iwe ya moto. Ikipoa ile hainyweki. Basi nami ndo nikafanya jambo langu la moto. Kazi imeisha kabisa mkuu. Yaani mimi nishakusafishia njia. Ni wewe tu kumalizia.
Sawa sawa. Mimi sio kama vijana wengine.
Mimi nakujua wewe, yani wewe una mbambamba wewe mkuu wangu mwenyewe mimi nakukubali.
Sawa sawa. Na mimi sitaki kumfanya yeye kama utumbo. Mimi nataka awe mke. Nimweke ndani. Yaani yule nikishaonana naye ni kuongea naye kiutu uzima, kumtolea barua ya posa, napanga tarehe naoa kabisa.
Sawa mkuu, haina shida.
Na wewe zawadi yako utaipata.
Haya poa mkuu, acha mimi basi niende nikaendelee na majukumu yangu mengine.
Haya sawa.
Haya.
Alipotoka hapo yule dada akaenda moja kwa moja mpaka kwa mjumbe kwenda kuripoti kwamba anahitaji jiwe lake. Kitu ambacho cha kustaajabisha. Yeye ndo kageuka jiwe na dakika ya mwisho anataka jiwe lake. Hivi hapa ninavyokuambia, nilikutana na mama mmoja akatushauri kwamba twende mtoni tukaokote mawe tuyapeleke kwa mjumbe au tumpe Nonje mwenyewe. Kwa hivyo ili jiwe unaliona hapa kakaangu, sijui kwanza nimpeleke mjumbe au sijui nimpeleke Nonje mwenyewe ili nimalize utata, maana sina hata amani katika dunia.
Yaani hivi kwa akili ya kawaida wewe unaenda kumhadisia mtu mwenye akili zake timamu, unaambia kwamba mimi nimekutana sijui na nani sijui na nani kageuka jiwe. Hivi kabisa inaingia akilini. Mfano wewe ndo mimi. Afu ndo unakuja unaleta taarifa hizo. Wewe utachukuliaje? Utaamini kabisa? Sikiza nikwambie dadangu. Wana kijiji wa kijiji hiki sio wewe tu. Na washangaa sana. Sisi tuna matatizo gani? Mimi kipindi nalima shambani kwangu nimekutana na matukio hayo hayo, matukio si mara hiki mara kinyankera si kitu gani, lakini mimi hapo sikujali. Nimelima mpaka sasa hivi mazao na karibia kuvuna. Hapa hapa tuliposimama mimi na wewe, kuna mtu nilikutana naye. Tulikuwa tunazungumza, mara kidogo nashangaa anacheka cheka anaondoka. Tujamaliza maongezi. Wewe tena leo unajiwe. Hivi kweli wewe yaani wana kijiji yani siwaelewi. Yaani siwaelewi kiufupi. Hilo jiwe cha kukushauri, chukua katupe. Yule mwanamke mwenzio mtafute, mzungumze, muyamalize. Abaya kutembea na majiwe hivyo utaonekana mchawi.
Najua wewe huwezi kuamini kwa sababu upeo wako na wangu rahisi unafanana, lakini kwa mimi hapa niliona uhalisia halisi, siwezi nikakubaliana na maneno yako kwamba huyu dada sio binadamu. Kakangu Mzumeni, niamini. Yaani kakangu, usichokijua wewe usinishawishi mimi ujinga. Niache tu nilichukua ili jiwe mwenzio nilipeleke kwa mjumbe ili amani ya maisha iendelee. Na kosa la mwenzio kakangu, usinishauri kulitupa. Hey, kaka, tutaonana baadaye.
Haya kama usikii. Haya kama usikii. Yaani wana kijiji kijiji bwana. Sasa matatizo gani? Yule anatembea na jiwe, yule anacheka cheka hapa. Ah, kweli kipa katoka kweli kipo wazi. Watu wanajifungia. Yaani kijiji hichi kina matatizo. Ila utaona mwisho wao.
Je, ni nani angeweza kututoa chini mavumbini? Maana kila mtu alitukata, ila Mungu akatukubali.
Ah, bosi bosi.
Ah, Nonje, yani afadhali kwanza nimekuona rafiki yangu. Maana unavyoona mguu uko unakuja kwako.
Mguu wangu tena?
Eti mguu wako. Namaanisha hivi, yani hapa nilikuwa natoka nyumbani na kuja kwako kukutafuta wewe.
Ah, niambie.
Ya, yani hapa ninavyoongea hivi tayari Lozi tushatibuana. Lozi tushatibuana. Na swala ni lile ambalo nilikwambia wewe. Sasa sijajua taarifa ulifikishaje. Yaani maana leo tu asubuhi hapa mpaka nabeba Biblia nilikuwa staki kabisa. Mimi nilikuwa nataka nije kwako afu kanaanza kuniuliza maswali kibao. Nikamwambia mimi nakuhubiri Injili, nije kwako. Asubuhi tu tumetibuana, mimi anaanza kuniambia mara oh, sijui Nonje ulimwambia unanitaka, mara nini nini. Ah, yaani kitu ambacho sikuelewa sana. Kwani wewe taarifa ulifikishaje Nonje?
Mbona mimi taarifa nilifikisha vizuri kabisa. Tena nilivyomfikishia zile taarifa, Mtoto alinyooka kabisa huyu hapa. Sasa nashangaa unavyonipa hizo taarifa zingine sikuelewi elewi. Kwa nini imekuwaje?
Sasa Lozi imekuwa kwaje sasa mimi naweza kunilalamikia afu huku unasema taarifa ulizifikisha vizuri na mtoto akaingia line. Au ndio kawa anajifanya akataki kumbe kanataka.
Wewe usijali bosi wangu. Unajua nini?
Eh.
Sisi wanawake jinsi tulivyo. Yaani kuna muda tunataka kama vile tunaingia tunatoka.
Kwa hiyo kanakuwa kama vile kanakataa kumbe kana.
Kwa sababu mimi niliongea naye kabisa, yani mtoto kakaa kwenye mstari hivi kanyooka na kaniambia kabisa, bwana mimi kweli na mimi namuelewa, ila nitakurudishia majibu.
Yaani
Kwa hiyo hapa nilipo mimi nasubiria majibu ya nani? Ya Darozi. Ila wewe tu ni wasiwasi wako.
oh.
Kwa hiyo wewe tulia bosi wangu.
Noje fanya hiyo kazi kama nilivyokuelekeza. Unasikia? Yaani mimi kwangu kuhusiana na vibuku vilivyozagazaga, viteni vilivyozagazaga. Ushaka sasa kama kuna teni limezagazaga. Sio unaelewa? Yeah, hako. Mimi kuna viteni vimezagazaga kwangu vingi tu takula mama. Fanya hiyo kazi. Mimi tu Lozi akiingia tu mkononi kwangu, wewe Dar es Salaam umeingia. Sio unaelewa? Afu unaogopa Biblia nishakuona. Ngoja niweke pembeni kwanza. Umenielewa lakini?
Hamna bwana, mimi nitaogopaje? Wewe mwenyewe si unanijua mimi ndo mambo yangu haya pale mbele kanisani.
Ya, kwa hiyo sikia basi. Mimi sasa kuacha kama hivyo na wakati mimi nakukubali mtu wangu kwenye kijiji, yani kwenye kijiji hakuna mtu ninayemwelewa wewe kama wewe. Yaani wewe kwanza tukimtoa Rozi wewe ndio mrembo kwenye kijiji. Sio unaelewa?
We.
Yaani tukimtoa tu Rozi wewe ndio unafuatia. Na kama Rozi akizingua zingua. Sema nini hiyo sio serious sana kijiji bwana na wewe.
Ehe.
Hebu nitajie namba zako nikuingizie hapo hata chochote kitu.
Hapo sasa kwenye simu ndo kipengele kinapoanzia.
Eh.
Hata hiyo simu yenyewe ninayo sasa bosi wangu.
Yaani dada simu hauna? Si mtoto mzuri kama wewe unaishi hapa kijijini. Maana kijiji kizima mzuri ni wewe alafu mjanja ni wewe. Yaani tukimtoa Rozi unafuata wewe.
Unajua simu nilikuwa nayo hapo ikaingia kwenye matope shambani. Akaamua kuachana nayo.
Hapa kuna kisimu aga natembea nacho tu hapo hakina kazi ndio kama hivyo. Line zote nizamshia kwenye simu kubwa. Kisimu chenye cha maana. Yaani hata kama ukifika kuingiza kwenye maji pap unachomoa unatumia. Ngoma ya Mchina hiyo baba.
Bosi bosi. Bosi wangu haina shida yani hapa.
Ya, kwa fanya basi hivyo mwanangu. Nifanye maelekezo.
We mi bosi nakuelewa, we bosi wangu.
Kwa bwana sasa hapa sijui nielekee wapi maana mimi ndio nilikuwa nakuja kwako yani. Hapa sijui tena nielekee wapi.
Sio mbaya ukienda huko mtaani ukipiga piga injili dakika mbili tatu fresh.
Sema nini? Mmoja nikatafuta mtu mmoja.
Shoga yangu kweli. Mpaka nitoke kwa mara. Kama kwanza pale tukapumzika. Pata akili mpya, unaonaje?
Mkono ushachoka. Nataka nilie.
Kitupe.
Nilikuwa nilie.
Hivi shoga yangu. Kama
Utalumiza.
Sasa kumeshachoka bwana. Shoga yangu Queen. Kabla hata tujafika kwa mjumbe mwenzako njiani wakati nakuja huku. Sio utana na kaka mmoja aitwa Mzumeni. Yule anajifanya mkulima. Kwanza ndo kaniharibia mudi kabisa. Kwanza kanishangaa. Mbona Zawadi unajiwe? Ni kama nakasugulia miguu. Au nimemjibu vibaya? Akanambia bwana wewe jiwe gani? Yaani kama ananishangaa shangaa vile kama vile vitu anavielewa. Lakini ushauri wake sasa baada hapo. Oh, Zawadi hilo jiwe kalitupe.
Shaumu nakuja vizuri sana. Pole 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 pole. Ushamlopokea eh? Ushamwambia eh? Ushamwambia kichotokea eh? Maana nakujua wewe.
Hayo mawazo yako. Sawa. Hayo mawazo yako. Mimi sijamwambia chochote. Na wewe sijamwambia kitu cha aina yoyote unavyoniona. Ndio maana nikakufuata ili tuje kama hivyo tumeenda kwa mjumbe, mjumbe hatujamkuta. Sasa tufanyeje?
Mimi na wazo. Twende kwa Nonje tumpelekee jiwe yake.
Haya, kaenda kwa mjumbe akisema hajayapata.
Tuende kwa Nonje tukampelekee. Shida iko wapi wewe jamani?
Kwa kwangu mimi mama hapa alikuwa kashakula chapati, sijui chips. Hey, mambo.
Poa mzima.
Mzima uko poa?
Poa vipi na mijiwe hapo?
Wewe ndio chanzo hata mpaka sisi tunaona tumelala hapa kijijini tunakaa kama mataila si machizi. Wewe ndio sababu.
Chanzo mimi tena. Afu nishakwambiaje? Sikia bwana. Nishakwambia usinifuatilie. Sawa?
Kwa sasa hivi nisha kabisa kukufuata hata sina muda na wewe. Kwa ninavyoteseka wala sikuhitaji mwenzio. Wala usiwaze kama nakufikiria wala nini.
Uchangano kuja nayo. Oho, shavurugu sana vijiji sasa hivi. Wewe unasababisha yote hapa.
Nishachoka.
Umpige naye huyo ndo nje huyo. Shauri yako. Moshi hapo mzee ndo mtu anayemhitaji. Ndio tupige story basi, kwani unaenda wapi?
Mimi sio wazi yako, sawa? Kwa nini zangu nao nje?
Hata angeza Saboy huyu. Hana lolote. Mwenyewe mfupi, kakufuli. Alafu nakuangalia sana, shubu kushubu, si ndio? Mbona mshubukia shubukia mtu amesha kufuatilia, ona pale anapokuambia, ameamua usimfuatilie.
Wewe. Kwa mawe.
Acha shobo. Mbona mshubu mtu hakutaki?